Mpendwa Padre Deogratias Matika, naibu wa askofu, mpendwa na Mheshimiwa Monsinyo Goria, wapendwa mavikari, wapendwa mapadri, Mheshimiwa Waziri wetu wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Adolf Mkenda, Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kibaha wa Sylvester, wapendwa watawa, wapendwa waseminaristi, wapendwa wanakwaya, tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, bado tupo katika adhimisho la sherehe ya Krismasi mpaka tutakapofunga kipindi hiki kwa ubatizo wa Bwana. Leo ni siku ya mapadri kusali pamoja. Tunasali misa hii na mapadri tukiwa na malengo maalum. Tunapenda kwanza kabisa kumshukuru Mungu kwa neema na baraka zote alizotujalia tukaweza kuadhimisha vizuri maadhimisho yote ya Krismasi, ingawaje bado tunaendelea, lakini mpaka sasa tumefanya vizuri maadhimisho yote mpaka hapo tulipoingia mwaka mpya. Tunataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwani ni utume unaodai sana tunapokuwa kwenye kipindi cha Majilio pamoja na Krismasi, hasa zile siku za Oktaba, zile siku 8 kwetu sisi mapadi ni siku ambazo zinadai nguvu ya pekee. Mapadi tunamshukuru Mungu kwamba mpaka sasa tumeweza kuadhimisha hayo vizuri. Lakini pia ni misa ya mapadi kwa pamoja katika urika wao. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mwaka mpya 2023. Mapadi wengi mmeingia hapa, sisi tumeingia hapa tangu siku ile ya kwanza, lakini wengi mmeingia hapa sasa kwenye 2023. Mliingia 2022. Sasa kutoka sehemu zote, pande zote za jimbo, mapadi muko hapa katika kanisa letu kuu, mwaka wa Bwana wa 2023. Tumpe Mungu utukufu na sifa kwa hilo. Tumekuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, ni zawadi kubwa sana kwetu. Lakini pia mapadri tunapenda kuchukua nafasi hii kupeana heri ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya. Jimbo letu sio kubwa sana, jimbo la Moshi, na mapadri wanaokaa jimbo la Moshi huku na kule, lakini kwa sababu ya shughuli zetu za kichungaji zilivyo nyingi, unaweza kukaa hapo tangu Januari hii hujamwona mwenzako, unajamwona mwezi wa 9 mwaka huu, namwambia padri, tumsifu Yesu Kristo, mbona umefupika? Mbona umefupika, ulikuwa mrefu. Maana hujamuona, mambo yamebadilika. Kwanza hajafupika, ni wewe tu, ni muono wako tu. Na mbona umekuwa mweusi hivi? Ulikuwa mweupe, kuna shida gani? Kumbe kwa kweli ni yule yule. Sasa ni vizuri kwa kweli mapadri tunaofanya kazi pamoja katika jimbo moja, lakini pia hata wale mapadri ambao wana utume wao ndani ya jimbo la Moshi kama wanashirika, kama walimu. Siku hii ni siku nzuri sana ya kutakiana heri ya mwaka mpya. Ukiwa mbichi mbichi kabla hujafika mwezi wa 9, alafu unasahau watu, unasema mbona umekuwa mweusi? Wewe ndio umekuwa mweusi. Sasa unapata shida kumtambua mwenzako. Kumbe kwa kweli ni siku nzuri sana ya kutakiana heri ya mwaka mpya. Lakini pia Tunapomshukuru Mungu, tunapenda kumwomba Mwenyezi Mungu kwa dhati kabisa abariki mwaka, abariki mwaka wa 2023 uwe kweli ni mwaka wa baraka, mwaka wa afya njema, mwaka wa amani, mwaka wa matumaini, tena matumaini mapya tulivyokuwa tunatumaini mwaka jana. Baada ya kupokea zawadi hii mpya, tuwe na matumaini mapya kwamba Kristo Bwana wa nyakati yuko pamoja na sisi, na tukiwa na imani naye, tukimpenda, hatuwezi kupungukiwa lolote. Tuwe na matumaini mapya, yeye ambaye ameshafufuka katika wafu hafi tena. Matumaini mapya yanagusa hapo kwa Kristo mfufuka. Uwe ni mwaka wa matumaini mapya, lakini kwa ujumla uwe ni mwaka kwa mafanikio tele tele ya kiroho na kimwili pia. Kumbe kwa kweli tunapoizunguka altari ya Bwana leo, hiyo ndio sala yetu pia pekee kwa Mungu Mwenyezi aliye Bwana wa nyakati, Bwana wa matukio, anayeratibisha yote. Tunamwomba mwaka uwe mwaka wa baraka, mwaka wa amani, mwaka wa afya njema, mwaka wa matumaini, tena matumaini mapya. Lakini uwe ni mwaka wa mafanikio tele tele katika maeneo yetu yote ya uchungaji, katika mapana yake. Wengine ni walimu hapa, wengine ni maprofesa, na huko pia tunafika. Uwe ni mwaka wa mafanikio tele tele katika maeneo yetu yote ya huduma. Lakini pia mapadri, kwa namna ya pekee tunapenda kuchukua nafasi hii kuwaombea mapadri wetu wagonjwa. Mungu awajalie neema ya uponyaji. Wengine hawako hapa, kama Monsinyo Matata simuoni, Monsinyo Matata bado hali yake sio nzuri sana, lakini pia Monsinyo Aikambe, Padri Paulo na wengine kwa kweli hawako hapa. Baba Paroko wa Mawela bila shaka yuko hospitali bado. Basi hao wote tunapenda pia tunapozunguka altari ya Bwana leo kuwaombea neema ya uponyaji ili waweze kurudi katika utume wao. Kumbe tunapokutana hivi mapadri, tuna malengo hayo, malengo mazuri kabisa, lakini la pekee kabisa kujua kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia nafasi hii, ametujalia nafasi hii tuweze kukutana hivi pamoja hapa kwenye kanisa letu kuu. Tunamshukuru sana. Na sasa mapadri, kama ilivyo kwa wengine na kwetu pia, tuone mwaka huu mpya wa 2023 kama ni zawadi mpya kwetu wote, hata kama tunaumwaumwa, lakini bado tuone mwaka huu kwamba ni zawadi mpya kwetu, ni nafasi mpya, ni fursa mpya, new opportunity kama wanavyosema, new opportunity ya kufanya mambo yanayohusu wito wetu na utume wetu vizuri zaidi. It's a new opportunity. Ni zawadi mpya kwetu, na tukiitazamia sasa, tuko kwenye zawadi yenyewe, tuko kwenye zawadi yenyewe, na ni fursa mpya kwa kweli, ni fursa mpya. Sasa inakuwa ni vizuri sana tunapokutana mwanzo wa mwaka hivi, tuweze pia tukiwa sisi wenyewe, lakini pamoja na Mungu ambaye anaweza yote, tumwambie atujalie kwa Roho wake Mtakatifu, atuongezee hekima, busara na nguvu, tuweze kufanya vizuri zaidi katika eneo letu, katika wito wetu na katika utume wetu. Mwaka mpya ni 2023, sio 2022 tena, tumeshavuka. Na hivi Sio vizuri yale mapungufu yetu tuliyokuwa nayo kwenye 2022, mapungufu yetu, madhaifu yetu ya hapa na pale, tukahama nayo tukahamia 2023. Sasa mwaka 2023 ni mpya, unadai mambo mapya kama mwaka ulivyo mpya, na tuendelee na huo upya kwa kadiri ya safari ya mwaka. Kumbe hili lazima tulione kuanzia na mimi mwenyewe. Ni fursa mpya katika wito wetu, katika utume wetu, tufanye vizuri zaidi yale yanayotuhusu sisi kama wachungaji wa watu, wa roho za watu kwenye maeneo mbalimbali. Katika Injili ya leo nimefurahishwa sana jinsi ambavyo Yohane Mbatizaji anasimama kuelezea nafasi yake kwa uhakika hangaiki. Wayahudi wamewatuma makuhani pamoja, wamewatuma makuhani kule pamoja na Walawi waende wakamuulize, wewe ni Kristo au la? Lakini Yohani anaeleza, anaweka mambo bayana kabisa. Anasema mimi sio Kristo, wala mimi sio Eliya, wala sio nabii. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, yanyosheni mapito ya Bwana. Kwa hiyo nimefurahishwa sana na hiyo clear, yaani anasimama kwenye mambo yake, hataki kwa namna yoyote ile kuingia kwenye upande wa Yesu. Anasema yeye ni Yohane Mbatizaji, ieleweke hivyo. Yeye ni Yohane Mbatizaji, hajawa Kristo, hajawa nabii, wala hajawa Eliya. Yeye ni Yohane na anapenda kubaki katika hiyo nafasi yake, hiyo roho akae hapo, ndio ya kwake hiyo, na ina maana kubwa sana kwake, ina maana kubwa sana kwake na kwetu. Yeye ni sauti ya mtu aliye nyikani, kwa ndio wito wake na utume wake uko hapo, sauti ya mtu aliye nyikani. Hataki kuchanganya mambo, hataki kuleta shida kwenye jamii, kwenye society. He's clear, very clear, very clear. Mimi ni Yohane Mbatizaji, na iwe hivyo, ieleweke hivyo. Na kazi yangu ni kuwatangazieni yanyoshe mapito ya Bwana. Huyo anayekuja ni mkubwa sana, naye ana kazi yake. Sasa ni wapadri, mimi nimeipenda ikanigusa na mimi. Ni vizuri na sisi tukawa mambo yawekwe sawa katika safari ya maisha, katika safari ya mwaka. Tusichanganye watu, tusichanganye wenyewe. Things must be clear. Ni askofu, ni askofu. Utume wako ni upi? Ueleweke na unaeleweka. Ni padri, ni baba paroko, yuko hapo, ndio nafasi ieleweke. Makando kando yake yameainishwa, yani details zake zimeainishwa kwa namna mbalimbali kwenye vitabu vya kanisa, kwenye taratibu za jimbo, kwenye sera za askofu, ipo iwe ipo clear kabisa. Sasa hiyo ni nzuri sana, ni kitu cha kuangalia pia tunapoanza mwaka mpya, new opportunity, fursa mpya 2023 kwa kila mmoja. Tuangalie wito wetu, tufanye yale yanayoendana na wito wetu, utume wetu ung'ae, tuwe watu. Sisi ni mababa wa kiroho kwanza kwanza kabisa, watu wanatutambua hivyo, na tujitahidi inavyowezekana tuwe watu wa kiroho, spiritual fathers. We are the spiritual fathers to begin with, na mengine na mengine, lakini hiyo roho ya upadre to begin with ni spiritual father. Yaani hiyo iwe wazi kabisa, mtu asipate shida kuona kwangu kama ninavyoishi, kama ninavyotembea, kama ninavyofanya, kama ni spiritual father au sio spiritual father. Kumbe kama Na sisi mapadri wapendwa, tujitahidi sana tuweke mambo bayana yaeleweke, ili watu wasihangaike kuona kwamba sasa hapa kuna nini, huu wito ni wa upadri kweli au ni wa Elia au ni nini, kuona yaani iweze kuwa wazi. Tuwe watu wa sala zaidi, ili tuweze kuwa mababa wa kiroho zaidi. Tuwe watu wa sala zaidi, tuwe watu wa imani zaidi katika kuadhimisha mafumbo yetu, mafumbo ya wokovu. Haya mafumbo ya wokovu, mafumbo ya kanisa yaliyokabidhiwa kwetu, ili tuyatunze, tuyaadhimishe na tuyagawe. Tume mkubwa kabisa, mafumbo ya wokovu wetu yamekabidhiwa kwetu. They have been entrusted to us. They have been entrusted to us. Kwa hiyo tulionekana kama tunafaa kwa kweli kupokea wajibu mkubwa. Mafumbo makuu ya wokovu wetu yamekabidhiwa kwetu ili tuyatunze, tuyalinde, tuyaadhimishe na tuyagawe kwa watu, ili katika safari yetu sisi pamoja na wao tuweze kubaki hai katika hiyo safari ya imani, safari ya wokovu. Sasa mababa, hapo ndipo ambapo tunapaswa kweli kujitahidi kwenye mwaka mpya. Mafumbo hayo matakatifu tuyaadhimishe kwa imani. Nilikuwa kwenye sala za asubuhi leo, halafu ile sala ya mwisho kuna mahali naposema, Ee Bwana, tuongezee imani, imani, linda, inasema linda mwamba wa imani, linda mwamba wa imani yetu kwa mwanao Yesu Kristo aliyezaliwa na Bikira Maria akawa mtu kama sisi. Linda mwamba, linda mwamba wa imani yetu kwa mwanao. Linda mwamba wa imani, imeniguza nikapiga mstari. Linda mwamba wa imani, yaani mwamba ni kanisa linasali, linamwomba Mwenyezi Mungu alinde mwamba wa imani yetu kwa mwanaye. Nikajiuliza, hivi kweli mwamba, yaani huo mwamba, yaani kweli mimi ni mwamba? Mwamba ni kitu kizito, hakitikisiki. Kwa hiyo kanisa linamwita Mungu, linda huo mwamba, linda mwamba wa kanisa, wa watoto wako, wa mapadri wako, wa maaskofu wako, linda mwamba wa imani yetu kwa mwanao. Sasa imani yetu inaitwa mwamba. Kweli msamiati mzito, unaalika tafakari. Mwamba, mwamba. Nilikwenda kule parokia ya Ntirini, wakaniambia, Baba Askofu, sisi ni mwamba wa imani Katoliki upande huu, tumeweka nanga sisi, kitu kisiharibike huko. Nikawashukuru sana, nikamwambia asanteni sana, muendelee na hiyo, na sisi pia tuko pamoja na nyinyi. Sema sisi ni mwamba, ni ngome ya imani Katoliki upande huu, maana wewe mwenyewe unafahamu upande huu na namna gani Baba Askofu. Nikamwambia nafahamu sana, nawashukuru sana, endeleeni kuwa mwamba, endeleeni kuwa ngome. Sasa tunaporudi nyumbani tukaangalia kweli kanisa linasema eti linda huo mwamba. Mimi ninafanana kweli, kuna aina, yani kuna sifa za mwamba wa imani. Nimesimama kweli imara, imara kabisa katika imani yangu ya Kikristo ya Kikatoliki kama baba wa kiroho mahali hapa. Yaani niko mwamba kweli katika imani kwa Mungu, kwa mafumbo matakatifu yaliyokabidhiwa kwetu. Tuyatunze, tuyalinde, tuyaadhimishe na tuwagawie watu. Mimi mwenyewe imani yangu ikoje kwa haya mambo matakatifu? Kumbe mababa, tuombe sana Mwenyezi Mungu atuongezee imani, imani, imani katika haya mafumbo matakatifu tunayoadhimisha. Nyinyi wenyewe mnafahamu bila imani hakuna chochote kinachoendelea katika mambo haya. Ni imani. Haya mambo tunayoyafanya yanamtoa Mungu, yanamshirikisha Mungu. Sasa sisi ni lazima tuwe hapo vizuri.
The spiritual fathers of the people. Lazima tung'ae hapo kwenye hiyo imani. Imani hiyo ambayo ni mwamba, wala hata kama ijawa mwamba, walau iwe na alama alama za mwamba, kwamba hapa mtu asiingie, hapa ninasimamia, hapa parokiani, hapa parokiani nimewekwa na askofu kwa niaba ya Kristo, ninasimamia mafumbo makuu ya wokovu wetu katika nyanja zake zote. Sasa pale kuna kazi kubwa, ni lazima kweli tuombe Mwenyezi Mungu atuongezee imani katika wito wetu, katika utume wetu ambao tuna kazi yetu ni kuhangaika na matakatifu. Tuombe neema hiyo ya kuwa na imani zaidi. Linda mwamba wa imani yetu kwa mwanao mpendwa aliyezaliwa na Bikira Maria akawa mtu kama sisi. Tufanane fanane na huo mwamba. Tuadhimishe mababa mafumbo ya wokovu wetu. Tuadhimishe mafumbo ya wokovu wetu kwa hofu takatifu, kwa hofu takatifu. Hofu takatifu si kwamba ni uoga. Kwa Latini sijui anasemaje, baba Kustia yuko hapa, mimi sio mtaalamu. Mysterium, mysterium, rene, mysterium, mysterium, tremendum, mysterium fascinans. Yaani kwa woga, lakini wakati huo yaani kwa hamu kubwa kabisa. Hayo mambo tunayoadhimisha yamebeba Mungu. Mysterium tremendum ya kutetemesha kidogo, however mysterium fascinans, yaani inavuta, inakualika, unataka kuikumbatia ilivyo na nguvu. Lazima tuadhimishe mafumbo tuliyokabidhiwa kwa namna hiyo, kwa hofu na kutetemeka. Tuadhimishe matakatifu hayo ili na watu waone kweli si mambo yetu hayo, ni mambo ambayo tunapokutana nayo yanatuletea neema za Mungu, yanatuingiza katika ulimwengu wa roho. Tuadhimishe matakatifu kwa hofu na kutetemeka. Sio kule kutetemeka unakamatwa na polisi, ni kwa sababu ya ukuu wa hayo mambo. Hatuyastahili, hatuyastahili, na yanaunganisha mbingu na dunia, yanaleta mambo ya mbinguni huku, mambo ya ulimwengu wa roho yanakuja kwetu. Mimi ni nani nikapewa nafasi hiyo kubwa namna hiyo? Ndio maana yake tuadhimishe matakatifu kwa heshima, kwa hofu takatifu, ili tuweze pia kuguza watu tunaowahudumia waone kwamba kwa kweli lengo letu ni kuwaita tuingie katika barabara ya utakatifu wote, wasione kwamba kuna mahangaiko. Lazima iwe clear kama ile ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Kumbe hiyo tuione, alafu tuwe watulivu pia tunapoanza mwaka huu. Tuadhimishe matakatifu kwa roho ya imani, roho ya uchaji, roho ya uchaji, roho ya uchaji, roho ya ibada. Hayo mambo hayo yanadai sio ya kwetu, yanadai yapewe nidhamu fulani ya ibada, yaadhimishwe kwa uchaji, yaadhimishwe kwa utulivu na kwa furaha ya kiinjili. Na mapadri wanaohubiri vizuri kweli, yani hapo na mapadri wazuri sana wanaohubiri vizuri mno, lakini sasa yani katika kuhubiri kwao hawaonyeshi kwenye uso wao na namna yao ya kutufundisha kama kweli yani haya na mimi nayafurahia. Unakuta yuko very serious. Sasa furaha ya kiinjili ni inapaswa kuwepo katika huduma zetu, katika huduma zetu. Yaani tunashirikisha mambo yanayoleta furaha, yanayoleta kitulizo kwa watu, mambo ambayo yanawainua watu, yanawainua watu. Kumbe furaha ya kiinjili, tuadhimishe mafumbo matakatifu, wakati huo huo yakiwa yanashirikisha hiyo furaha ya kiinjili, kwamba sio mambo ya kawaida haya, yamejaa faraja, yamejaa kitulizo, yamejaa Mungu yuko ndani yake. Furaha ya kiinjili. Baba Mtakatifu Mtakatifu Francisco anazungumzia sana juu ya furaha ya Kiinjili. Kumbe ningeomba mapadri, mimi pamoja na nyinyi, tunapopewa fursa hii ya mwaka huu mpya, tuombe sana Mungu Mtakatifu atusaidie tuweze kufanya vizuri zaidi yale madhaifu tuliyokuwa nayo mwaka jana hapa na pale, kila mmoja anafahamu ya kwake. Si vizuri kabisa tukahama nayo tukaleta kwenye mwaka mpya. Mwaka ni mpya na tulete huko mambo mapya kwa neema ya Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tukiamua inawezekana. Hasa hapo kukumbatia sala zaidi, maana bila sala sisi hatuwezi neno lolote. Tuipe sala nafasi ya pekee katika maisha yetu. Sala katika mapana yake, sala, sala, imani. Tumwombe Mwenyezi Mungu daima kama mitume atuongezee imani. Tumwombe Yesu atuongezee imani katika maadhimisho ya mafumbo haya makuu ya wokovu wetu yaliyokabidhiwa kwetu. Tuyaadhimishe kwa imani, tuyaadhimishe kwa uchaji, tuyaadhimishe kwa utulivu, kwa utulivu. Tutulie katika maadhimisho, tutulie katika maadhimisho, tusome kila kitu. Rubrics inaeleza tusome kila kitu, soma kila kitu. Mimi mpaka leo sijui niko mwaka wangapi wa upadri, lakini bado ninasali Baba Yetu kwa kusoma. Si mnaniona hapa altareni jamani? Mimi naogopa nisije nikakosea hapo kitu cha Mungu. Si kitu changu, ni kitu cha Mungu na cha kanisa. Kweli I am very faithful. Niko hapo. Niko hapo hata MC asiponionyesha mapema na muangalie ili anionyeshe. Mimi nasali Baba Yetu kwa kusoma. Nasali kwa kusoma maana I don't have the authority. Pale ninaadhimisha kwa niaba ya kanisa. Ni Kristo mwingine anaadhimisha pale. Kwa hiyo sina mamlaka ya kufunga macho tu, naifahamu kwa sababu niko kwenye mwaka 38 wa upadri. Ninasoma mstari baada ya mstari. Ninasoma mstari baada ya mstari. Misa takatifu sio ya kwetu, ni ya Yesu, ni ya kanisa. So we have to be there fully, kwa unyenyekevu wote, kwa imani yote, kwa udogo wote. We never deserve. We don't deserve to be there. Ni kwa Yesu tu. Sasa tuadhimishe misa kwa utulivu, mababa wa kiroho. Tunakwenda wapi? Kweli kule zamani tulifundishwa, sasa hivi kanisa limeambatanisha vitu vingi na wito wetu wa upadri na utume wetu. Zamani tulipokuwa tunasoma kindergarten, tukiulizwa kazi ya padri ni nini, nasema kazi ya padri ni kusoma misa. Kuadhimisha ilikuwa haijaja. Kusoma ni kitu tofauti kabisa, lakini ndio msamiati wakati ule. Kazi ya padri ni nini? Kazi ya padri ni kusoma misa. Na ni kweli kazi yetu ya kwanza ndio hiyo, kusoma misa takatifu, na isomwe basi kwa mastahili yake yote. Tuombe kabisa Mungu Roho Mtakatifu atuingize hapo, na hapo ndipo tutakapokuwa, yani tunaitetea nafasi yetu, tunaitetea nafasi yetu kama ile ya Yohani. Anataka iwe clear, yeye anafanya nini. Sasa mimi ni kule Kahama nilikuwa nimezoea sana mapadri kuishi na hao watoto wa form 5 na form 6. Sasa hawa watoto wana mambo mengi kweli, ni kama walioko hapa pia formation. Ukikaa nao kidogo, wakishakuzoea pale mezani, yani wanakufanya ni mwenzao, wanaleta stories. Anaongea pale mambo ya kawaida, mambo ya shuleni kwao. Sasa siku moja akaniuliza, "Bishop, where do you swim?" Nikamwambia, "What do you mean?" Bishop, I mean, where do you enjoy? Where do you feel at home when you are there? Where do you feel at home? Kaambia, "What do you mean? Can you explain myself?" Akaniambia, Yeah, okay, Bishop, myself, I swim in mathematics. I like mathematics. And when I come to the class of mathematics, or when I'm studying mathematics, I just swim. I'm swimming mathematics." Kwa kweli nilifurahi sana msamiati. Where do you swim? Sasa nikafikiria, baada ya kunipa mfano akaniambia, "Now Bishop, can you answer my question? Where do you swim now?" Myself, I swim in mathematics. Na yule mwingine akasema, "Bishop, I swim in physics." Wanakupeleka kwenye ulimwengu wao sasa, ni vijana wazuri tu, ukishakaa nao kidogo wanaanza kueleza mambo yao ya kijingajinga na mambo mengine mazuri, basi wewe unakaa kimya tu wajifunze. Msamiati mpaka leo ni You as a priest, where do you swim? Where do you feel at home? When you are there, really, you feel that you are great, you are home. Mimi ni kwenye hayo mambo, ni kwenye upadri, ni kwenye wito wangu na utume huo. Katika makando kando yake, it is the place where I swim and I like it, I have to swim there. Na hasa tunapoingia kwenye matakatifu, tunapounganisha mbingu na dunia, I swim there. Haya. Sasa mapadri, wakati fulani nikaenda zika mwanajeshi rafiki yetu sana. Tumemzika mwanajeshi yule, ameletwa, alikuwa ni waziri pia. Alikuwa ni waziri pia. Rafiki yetu sana. Sasa amefariki tena, sio mwaka jana tu, kaenda kuzika kule Kahama. Sasa nimeshangaa kule makaburini, kumbe yaani kama ni mwanajeshi kuna namna ya kumzika. Wakaja wanajeshi wengi wengi wengi, wamejaa kule kwenye eneo na kule kwenye parokia kila mahali. Wakati wa kuzika sasa kule makaburini, yaani kuna gwaride kule, yaani ile gwaride wanavyopita kule makaburini, hapo kuna kaburi, hapo kuna kaburi, lakini wana vitu chop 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 chop, yaani na wameshika, yaani wameshika zile silaha, wakiambiwa nyuma cheka. Sasa tukasema wataharibu makaburi yetu hapa, yaani wanageuka wala hawagusi kaburi, yaani wanageuka, kumbe wako kwenye fani yao sasa, wako kwenye fani yao. Yaani kwa kweli wanafurahisha. Yaani tukakuta watu tunawaangalia pamoja na kwamba tuko kwenye machozi, wanaenda kule wanageuka kule makaburini. Haya, wako kwenye fani yao. Mimi nikafanya tafakari jioni na wale mapadri, na kwenye fani yangu kama padri, yaani hivi na washutua hivi watu kama walivyotuchua wanajeshi, yaani vitoto vidogo tu vingine, yaani vifupi, yaani lakini wanafurahisha, unasema kwa kweli, lakini wako kwenye fani yao bwana. That is their specialization. Wako kwenye specialization yao. Sasa that is the place they swim. And where do I swim? Where do you swim? Sasa we must be proud. Must be proud of our ministry. Yaani ni lazima tushangaze watu katika maadhimisho yetu, kama vile zamani, kama wale maaskari tuliowaona kule makaburini siku ile kweli, yaani wanafanya gwaride kwenye makaburi. Ni utaratibu, kumbe ni utaratibu wa serikali wa jeshi kuzika. Sasa yaani wanapataje nafasi? Lakini wapo wengi kama 100 wanafanya gwaride kumsindikiza sasa, kumsindikiza mwili wa marehemu. Sasa yaani kwenye fani hiyo nilifurahi sana, na fani yangu ikoje sasa hivi? Nashutua watu hivi ninapokuwa kwenye maadhimisho, ninapoadhimisha misa takatifu, ninapoadhimisha maungamo, ninapotoa tafakari ya neno la Mungu. Wengine hapa ni mabingwa wa kutoa retreat. Mnawainua watu hivyo, unakuta kabisa watu wanakuangalia tu, wanakuona kama kamungu kadogo. Kama bado we are not swimming well in our ministry. We have to swim well. Mwaka huu tuombe hiyo neema. Lazima tuwa surprise watu, si kwa kuandaa mahubiri ambayo sasa unasema leo unataka wanitambue. With all humility, fanya mambo yako kama kawaida, taratibu zote za kanisa zifuatwe, lakini tu unapokuwa pale uinue watu, uwainue tu, yani waone kwamba hapa, yani nimeshaingizwa kwenye ulimwengu wa kiroho hapa. Hapa mimi si yule niliyokuwa hapa. Yaani hapo mababa ni mahali pa kufanya kazi. Ni kwa nini wale maaskari walitushutua na mawaziri wote waliokuwa pale, na waziri mkuu alikuwa pale kwenye mazishi pia, kwa kweli naye anaangaza macho, anashangaa wanavyofanya, maana inafurahisha. What about myself? What about myself in my ministry? Hilo tuliangalia, ya muhimu kabisa. Sasa mapadri, tuangalie pia tunapoingia mwaka mpya, tupendane. Upendo ni kifungo cha ukamilifu, anatuambia Paulo ile Colossians sura ya 3 mstari wa 14. Upendo ni kifungo cha ukamilifu. Tupendane. Tulipokuwa tunafanya maandamano, mngekuwa kule nyuma kama askofu, inafurahisha, unasema Jesus, yaani wanapendeza, wanapendeza. Yaani tupendeze hivyo basi, hata katika umoja wa kindugu.
Wanapendeza mnavyotembea wawili wawili, mnapiga goti. Very good. Very touching. Very touching. Sasa tuombe hiyo neema iwe hivyo pia katika matendo ya undugu. Na Yesu anasema mkipendana watu watajua kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu. Yaani hakuna sababu ya mambo mengi. Mpendane. Mpendane. Mwaka huu mababa, mapadri wangu, tujitahidi sana kupendana. Tupendane. Tumeshaunganishwa, tumeunganishwa na altare, tumeunganishwa na kalisi moja. Kwa hiyo hakuna watu ambao wangepaswa kuwa na upendo wa karibu na wandani kama sisi. Tupendane, tujitahidi inavyowezekana. Tupendane, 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 tupendane na tupendane kwa wote. Tusameane, maana tunaishi kama binadamu. Tusameane mwaka wa 2023, tusiingie na vinyongo tena jamani. Tusihamishe hali ya mwaka 2023, 22 tukaleta huku. Tusameane. Tusameane hapo hapo altare. Tuache hapo kwenye altare hapo. Anasema nani Yesu alimtokea Mtakatifu Faustina akamwambia nenda kuambia watu waungame. Waungame waende hayo madhambi ni achome katika moyo wako mtakatifu. Nenda kuambia. Sasa Yesu anataka tumkabidhi madhaifu yetu. Tumkabidhi madhaifu yetu ili ayapunguze katika upendo wake mtakatifu. Ndugu zangu, tupendane, tusameane na tusaidiane. Tuwe na umoja. Umoja ni nguvu, tengano ni tuwe na umoja. Tusikubali yule mwovu alete vikundi kati yetu. Sisi ni mapadri wote. Vikundi viondoke, umoja utawale. Yaani hapa tuko wengi. Sasa nikituma Vika General kitu fulani, yaani waambie mapadri wote, naomba mapadri wote wafanye kitu hapa jimboni. Yaani watu nalia moja kuanzia kule Kitirini mpaka parokia mwisho kule Kielelo, moja, watu wanalia moja. Yaani hapo tumeingia katika utendaji moja. Sasa kama baba Vika nimemwomba aeleze kitu, alafu nasikia 1, 33, 24, 112. Oh, we have lost. Sera hapo haiwezi kupita. Lazima kuwepo na umoja kati yetu sisi kama mapadri. Na Yesu ndiye kazi yake kubwa kutuunganisha. Tumuombe atuunganishe, aondoe vinyongo vyote pamoja na utakatifu wetu kama mapadri, lakini pia tumebakia kwa binadamu hapa na hapa, hapa na pale, lakini inawezekana kabisa tukaondoa. Tusiingie navyo katika mwaka wa 2023, tusiingie navyo, tusiingie navyo. Tuwe na umoja, mapadri vijana kwa mapadri wa katikati, mapadri wazee na mapadri vijana. Yaani Mwenyezi Mungu ameweka hivyo mambo ili tuweze kujifunzana, tuweze kutajirishana. Tumieni utajiri ulioko kwa Monsinyo hapa, tumieni utajiri ulioko kwa baba yetu Aristide. Yaani na sisi pia tunaangalia vijana wadogo kwamba wana vitu vyao vizuri tu vya kutufundisha. Yaani tukutane mahali alafu tufurahie ukuu wa Yesu, tufurahie vipaji vya Roho Mtakatifu vilivyo na nguvu. Tusikubali aina yoyote ya vikundi viingie katika umoja wetu kama mapadri. Na hapa hata tena sizungumzii mapadri wa jimbo Katoliki la Moshi, kama mapadri wa kanisa Katoliki. We are one. We are one. And you should be proud of that. Lazima tuwe wamoja, kwa sababu umoja una nguvu kubwa sana. Na vita tunazopigwa piga huko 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 nje hapa na pale, if we are one, yani inakuwa ni rahisi sana kuweza kumaliza vitu namna hiyo. Lakini watu wasije wakafurahie kwa namna yoyote na vikundi vidogo vidogo vya mapadri vilivyoko ndani ya kanisa. It doesn't matter where we are one, must be one. Kumbe tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie hiyo. Na sasa tuingie mwaka wa 2023 kwa matumaini mapana. Hatujui. Tumesali sana siku ile ya tarehe 31 kwenye sala zetu huko maparokiani huko. Mungu Mwenyezi tunakuomba utujalie tuweze kuvuka mwaka wa 2022 vizuri na kuingia mwaka wa 2023. Sasa Mwenyezi Mungu ameshatuvusha. Tuko hapa mwanzoni kabisa.
Nafurahi, lakini kuna kawoga pia. How is it going to be like? Itakuwaje tu tena? Lakini hilo lisitupe shida kwa watu kama sisi. Kama tulivyohubiri huko parokiani kwa waamini wetu na kwetu, tuingie mwaka wa 2023 kwa matumaini, tena matumaini mapya, katika maana kwamba tunatembea na Kristo mfufuka, hafi tena, hashindwi. Kama tunafanya kwa jina la Kristo mfufuka ambaye yuko hai sasa, nitapita, nitashinda, siwezi kushindwa kwa sababu tunatembea naye. Kumbe ningewaomba iwe iwavyo, tutembee kama watu wa matumaini, na kama tunatembea pamoja, yaani kwani hakutakuwako na kitu ambacho kitatushinda. Mwaka pia umeanza na sherehe ya Mama Bikira Maria Mapadi. Bikira Maria ni mama yetu, ni mama yetu, ni mlezi wetu, ni mwombezi wetu, ni mama wa kanisa linalosafiri. Tumwombe asafiri pamoja na sisi, mama yetu mpendwa, kama alivyotembea na Yesu katika ile njia ya msalaba mpaka mwisho, na sisi tumuombe mama, usiniache wewe, unafahamu. Na kadiri inavyowezekana tujiunganishe na huyu mama mara kwa mara kwa ile sala yake, kwa ile sala yetu ya pekee, Rozari Takatifu. Tufufue utamaduni wa Rozari Takatifu wa mapadri, kila mmoja wake katika zoezi hilo lina nguvu kubwa sana. Tujiweke mikononi mwa mama, tusafiri pamoja naye, na kama tunasafiri na mama atatupeleka kwa Yesu na tutapita tu. Tumwombe Bwana Yesu abariki siku hii ya leo na atubariki sote. Tumsifu Yesu Kristo.
Kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ile baraka uliyomjalia baba yetu mtumishi wako Abrahamu, mfano wa nyota za angani mithili ya mchanga wa pwani, naomba nijalie na mimi baraka. Kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze.